Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na hivi sasa nampisha mwenzangu Kenneth Bwire kutupa habari nyingine za kidunia.
Huduma ya internet haijarejea nchini Sudan licha ya mahakama kuamrisha kampuni tatu kubwa za mawasiliano kurejesha huduma hiyo. Sudan ilifunga huduma ya internet Oktoba 25 kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kuondoa madarakani utawala wa kiraia uliokuwa unaongoza taifa hilo katika kipindi cha mpito tangu kupinduliwa kwa Omar al-Bashir. Jana Jumanne, mahakama iliamuru kampuni za Zain, MTN na Sudani kurudisha huduma ya internet, lakini shirika linalofuatilia uhuru wa matumizi ya internet la NetBlocks limesema kwamba bado hakuna huduma ya internet nchini humo. Wanaharakati wa kutaka mabadiliko waliofanikiwa kuandaa maandamano ya awali wamefanikiwa kuandaa maandamano ya kutaka kurejesha utawala wa kiraia bila ya kuwepo huduma ya internet. Wameitisha maandamano mengine Jumamosi Novemba 13. Mshindi wa tuzo ya Nobel na mwanaharakati wa haki za wanawake Malala Yousafzai ametangaza kwamba ameolewa nyumbani kwake Uingereza. Yousafzai ambaye alipigwa risasi kichwani na wapiganaji wa Taliban nchini Pakistan akiwa na umri wa miaka 15 ametangaza habari za kuolewa kupitia ukurasa wa Twitter ambapo ameweka picha zake za ndoa iliyofanyika kufuatana na sheria za Kiislamu. Yousafzai hakutoa taarifa zaidi kuhusu mume wake, lakini watumiaji wa mitandao ya kijamii wamemtambua mume wake kama Asa Malik, meneja mkuu wa bodi ya kriketi nchini Pakistan. Alitibiwa kwa muda wa miezi kadhaa kufuatia majeraha ya risasi mwaka 2012 na baadaye kuandika kitabu kinachomhusu kwa jina Mimi ni Malala, na baadaye kupata shahada ya filosofia, siasa na uchumi katika chuo kikuu cha Oxford. Alipewa tuzo ya Nobel akiwa na umri wa miaka 17 kutokana na kazi yake kuhusu elimu ya mtoto msichana. Mauritius imefunga shule zote nchini humo kutokana na ongezeko la virusi vya korona. Waziri wa elimu Leela Devi Dookun-Luchoomun ametangaza hatua ya kufungwa shule kupitia kwa televisheni ya taifa Jumanne. Amesema kwamba wanafunzi watasoma kupitia kwa internet kuanzia Alhamisi. Jumla ya wanafunzi na walimu 1856 wameambukizwa virusi vya korona shuleni tangu Oktoba 18. Kisiwa hicho cha Bahari Hindi kimerekodi ongezeko la vifo kutokana na virusi vya korona katika siku za hivi karibuni, watu 42 wakifariki katika wiki iliyopita, 16 kati yao wakiwa na umri wa chini ya miaka 60. Karibu theluthi mbili ya jumla ya watu nchini Mauritania wamepata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Na kesi dhidi ya kiongozi wa kundi la watu wanaotaka kujitenga Nnamdi Kanu imeanza kusikilizwa tena mjini Abuja, Nigeria. Kanu ambaye ni raia wa Uingereza anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo kuongoza harakati za kutaka Nigeria kugawanywa na kuundwa taifa jingine, kutangaza habari za uongo kumhusu Rais Muhammadu Buhari na kuwa mwanachama wa kundi ambalo limepigwa marufuku kisheria. Wakati kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa mwezi Oktoba, mawakili wa Kanu walisema walikuwa wamewasilisha maombi kupinga mashtaka hayo ambayo yanatilia maanani matangazo ya redio Biafra iliyo nje ya Nigeria. Jeshi la Nigeria linatambua kundi la Kanu la wazao wa Biafra IPOB kuwa ni la kigaidi. Wakazi wa Biafra wanataka sehemu za kusini magharibi mwa Nigeria ambapo kuna jamii ya Igbo kujitenga na Nigeria. Jaribio la mwaka 1967 la kutaka kuunda Jamhuri ya Biafra lilisababisha mapigano mabaya ya wenyewe kwa wenyewe yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 1. Kanu alikamatwa mara ya kwanza mwaka 2015 lakini akakosa kuripoti mahakamani alipoachiliwa kwa dhamana Aprili mwaka 2017 baada ya kushtumu jeshi la Nigeria kwa kuingia nyumbani kwake na kujaribu kumuua. Alikamatwa tena mwezi Juni baada ya kurejeshwa Nigeria kutoka kwa nchi ambayo haijatajwa. Matangazo ya Radio Biafra yaliikasirisha serikali iliyosema kwamba yalihimiza mashambulizi dhidi ya maafisa wa usalama wa Nigeria.